Habari mwanafamilia wa Safi Online, napenda kukusogezea issue iliyo trend mtandaoni kuhusu Diamond Platnumz bana.
Simba.
Simba bana.
Yeah.
Tukiwa hapa studio na mwanafamilia mwenzangu bana, mambo vipi?
Mambo good, inakuwaje baba?
Fresh mzuka bana, umepita pita kwenye kurasa za Diamond.
Sana. Ya. Diamond Platnumz naona.
Diamond bana, katika watu wake muhimu. Si unakumbuka jana ilikuwa ni siku ya wanawake.
Siku ya kina mama.
Superwoman bana, jana wanawake, malkia wa nguvu, sawa.
Superwoman, super woman.
Aliposti watu wake ambao ni muhimu.
Watatu ambao
Zuchu,
namba 1,
mama yake,
namba 2,
mwanae, dada yake mpenzi.
3, 4.
Yaani aliposti watu wanne ambaye ni Zuchu, Mama Dangote, Tiffah,
Zuchu, Mama Dangote, Tiffah Dangote,
Isma Platnumz,
Isma Platnumz, Simba,
dada yake. Hivi ni kwa nini iwe Zuchu isiwe Zari the Boss Lady, isiwe Hamisa Mobetto, isiwe Wema Sepetu,
isiwe Zari, Boss Ready, Hamisa Wema Sepetu, isiwe nani yule Tanasha.
Tanasha?
Shemeji yangu yule na tuheshimiane.
Ni kwa nini iwe Zuchu?
Hii ni kidogo kwenye Tanasha ndio namtaja kwa hekima, maana yule ni shemeji yangu namkubali sana.
Ni kwa nini iwe Zuchu?
Unajua ukiangalia kwamba unajua yule ni kwanza nilikuwa natafuta sana nafasi hii ya kumzungumzia Mondi, ila bahati nzuri ameileta mwenyewe. Umeona? Ni kitu ambacho kwa kitu cha kwanza unajua Diamond ameishi maisha ya Uswahilini, ya Uswazi.
Maisha ya uswahilini, uswahili mwingi.
Uswahili mwingi umeona. So kwamba hadi ukirudi nyuma maisha yake ya nyuma nyuma hapo kwamba utaona kwamba ni mtu ambaye alikuwa ni mtu wa maisha gani, umeona? Sasa ukiangalia kwamba hivi kwamba yaani umeona kufanana na Zuchu sana kwa muda mfupi, yani namna gani kwamba Zuchu na yeye ukimwangalia sio kama ni maisha sasa kwamba ya kishefa sana, kwamba ametoka kwenye familia fulani, yani kwamba ni familia ambayo ni hamna kitu.
Kwa hiyo hapa tuthibitishe kuwa Diamond na Zuchu ni wapenzi.
Wapenzi, wapenzi, kwa sababu ukiangalia kwamba jana ni
Ni wapenzi. Unakubali? Unakubali kuwa Diamond na Zuchu ni wapenzi?
Mimi nakubali kwa sababu jana nimeona kuna ka video fulani hivi, umeona kwamba naona kwamba Zuchu anathibitisha kwamba Diamond ameseviwaje kwenye simu yake, kwamba yani alafu umeona, alafu kwenye home screen pale ameweka kabisa kwamba hapo hapa kaandika yupo mzee wa kazi.
Kwenye simu yake. My husband. My love. Yupo mzee wa kazi.
Umeona?
Lakini jana bana akapostiwa.
Jana kapostiwa, ina maana kwamba ni kuthibitisha kwamba ni namna kwamba
Yaani ni watu muhimu yani familia, yani hiyo familia ya Diamond. Lakini Juma Lokole naye amethibitisha hilo.
kwamba hebu kwanza fikiria jambo moja kwamba kama anaweza kuposti mwanae alafu anamwacha mama yake, mama wa mtoto,
Mama wa mtoto alafu anakuja kumposti Zuchu.
Zuchu, kwa nini awe Zuchu? Kwa sababu unajua Zuchu ana yale mambo ya Uswahilini. Unajua mambo ya Uswahilini Diamond hawezi akaisha. Yani ni kitu ambacho kikweli ni makuzi yake, ni vitu ambavyo ameviona kutoka akiwa mdogo kwamba vile sasa amekuja kukutana na mtu Mswahili mwenzie. Alafu sasa yaani kwamba anamuweza.
Juma Lokole bana alithibitisha hiyo na yenyewe kuzungumza ya kuwa yeye na Diamond na Zuchu ni kwamba wawili hao wako kwenye mapenzi. Lakini wadau na wenyewe walishusha komenti zao, lakini kama huyu hapa alisema, lakini tuongee tu ukweli, hawaendani kabisa hata kidogo. Tuongee ukweli, hawaendani kabisa hata kidogo. Yani Diamond na Zuchu hawaendani hata kidogo. Ni kwa sababu gani hawaendani labda?
Hayo ni mapenzi ya kocha, kwamba unajua kocha kwamba anapompenda mtu fulani, mchezaji fulani, hata kama sisi mafanzi tusipomkubali kwamba kwa nini yeye, kwa nini ampange wakati wote, kwa nini auzwe, umeona, na ni kwa nini aje kwenye timu yetu, umeona. Kwa hiyo ina maana kama hivyo ni kweli anachozungumza. Ukiangalia kwa kweli Diamond, yani kwa sababu gani anasema kwamba Diamond, ukiangalia watu ambao ameishi nao, Tanasha shemeji yangu huyo, umeona, huyo shemeji yangu,
Lakini huyu hapa mwingine anazungumza bana, Mondi yeye kamposti zake mama yake Tiffah, Isma, Zuchu. Hapo kwa Zuchu ndo anatuchanganya sisi wa Mbeya. Kwa Zuchu ndo anapowachanganya, yani mguu wa Mbeya, mguu pande mguu sawa, mguu pande mguu sawa, nyuma geuka mbele tembea.
anawachanganya wa Mbeya, sio sisi. Kifupi ni kwamba yani zinazoendelea mpaka hapo sasa hivi kwamba yani ni kwamba swala liko wazi, Mondi na Zuchu ni watu ambao Pakua, japo ile swala tujaliweka kibarazani. Sio sisi pale ofisini
Lakini huyu hapo mwingine anazungumza, anasemaje?
tunakutana sana na
Hao ni kama mafuta na maji, kwa hiyo hawawezi kusogeleana. Unajua mafuta na maji yasogeleana.
Inategemea ni swala gani, kwa sababu mafuta na maji yanatumikia kwenye, yanafanya kitu kinasogea, kwa sababu hakuna kitu kibaya kama maji yakiisha. Kwa bora mafuta yaishe kuliko maji.
Lakini huyu hapa mwingine, kawaida yao hawaishiwagi ya kusema na moto wake, yaani Wasafi hawa hawaishiwagi la kusema. Lakini kwenye kumposti mtu, unamposti mtu ambaye unamkubali. Jana ilikuwa ni siku ambayo ni ya kuwaposti watu wanaowakubali.
Lakini hata tukiuliza maswali kwani asiwe sasa mwenzie au asiwe mwenzie?
Ovyo kabisa, hata hawajaendana. Ovyo kabisa, hata hawajaendana.
Unajua ni tunaweza tukasema kama hawajaendana, lakini inategemea na vitu ambavyo walivyokutana.
Alivyovikuta kule.
Diamond unajua amekuta vitu ambavyo yani kama hivyo ushekula kuku umempakata wa kienyeji.
Lakini
Una tofauti gani kati ya kuku wa kienyeji na kuku wa kizungu?
Tofauti lazima iwepo.
Tofauti iwepo.
Lazima. Kuku wa kienyeji atakuwa wa kienyeji, wa kizungu atakuwa wa kizungu.
Wa kienyeji. Basi mpaka hapo najua utakuwa jibu lishapatikana kwamba
Lakini huyu hapa mwanangu anasemaje? Huyu mwanangu, huyu hapa mwanangu mmoja hapa anasemaje?
Zuchu wa kienyeji huyo.
Binti sura mbovu. Binti sura mbovu.
Ni haki yake huyo.
Ni haki yake kuzungumza sura mbovu? Ni haki kweli?
Ni haki yake.
Mnamsakama mtoto wa mtu mpaka anakonda. Yaani watu wamesha msakama Zuchu Zuchu mpaka anakonda.
Ya lini aliwekwa mimi?
Kama upo single usiangalie status zangu bana. Unaona? Wanajitahidi lakini wapi? Kiboko ya Mama Dangote na Isma Zuchu. Kiboko ya Mama Dangote hiyo ni kiboko yao.
Na Isma.
Lakini mpenzi msikilizaji wa channel yetu safi kabisa ya Insta mpenzi msikilizaji wa channel yetu safi kabisa ya Safi Online, tunakuomba ukomenti hapo chini ya hii video. Ni kwa nini Zuchu?
Yaani kwamba
Ni kwa nini Zuchu na isiwe Zari, Hamisa Mobetto, Wema Sepetu,
Ali, Beto, Wema, Wolper, Wolper.
Huyu Wolper.
Wolper, shemeji yetu kitambo, kitambo. Kitambo tukatoa share hapa kwa mdogo wetu tunamuonyesha onyesha game pale ndani.
Unaona? Isi. Unaona?
Harmonize.
Ni kwa nini iwe kwa hao na isiwe kwa Tanasha?
Tanasha, shemeji yangu huyo, Tanasha.
Tanasha Donna huyu. Ni kwa nini iwe kwa Zuchu?
Zuchu.
Zuchu ni nani?
Unajua wakati mwingine kinachowachanganya Watanzania kwamba ni kuangalia muonekano wa Zuchu na Diamond, hapo akiongelea kwamba Tanasha alikuwepo.
Zuchu ni nani kwa Diamond? Zuchu na Diamond. Diamond ametoka kwa kumiliki watu gani?
Watu gani umeona kwamba ni gari la aina gani alokuwa nalo, alafu tunakuja kumkuta kwenye Corolla.
Hicho kitu ndio kinachowachanganya. Nalo na unarudi kwenye gari gani? Mpenzi msikilizaji wa channel yetu safi kabisa, ni kwa nini iwe Zuchu na isiwe Tanasha, isiwe Zari the Boss Lady, isiwe Wema Sepetu, isiwe Hamisa, iwe Zuchu tu?
Wema Sepetu, Mobetto, Zuchu. Kwa nini asiwe hata Queen Darleen hapo akawekwa hapo, kwa sababu Diamond Platnumz.
Zuchu ni nani? Zuchu ni nani kwa Diamond? Weka komenti yako hapo chini ya hii video ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe.
Zungumza, zungumza.
Asante kwa kuweza kuendelea kufuatilia Safi Online.
Sawa.
Safi Online bana ndo habari ya mjini.
Na ni kutamba tu sasa hivi.
Tamba na Safi Online, habari uhakika kwa muda mwafaka.
Habari uhakika. Hakuna mambo meusi.